Jambo,
Jambo.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndio, mie naitwa kwa jina la Liumba wa Nyembo Charles, niko surveillant kimbanguiste.
Na kwa leo tunapatikana hapa, unaweza ukatuambia nini kuhusu sikukuu ya leo?
Merci. Kwa sikukuu ya leo le 2 avril ni sikukuu ambao sisi walinda amani tulipewa na kanisa la Baba Simoni Kimbangu kucommémorer, kucélébrer journée ya leo, puisque iko journée historique kwetu sie ba kimbanguiste, en particulier sie ba surveillant. Sie ba surveillant, wakati mwili ya Papa Kimbangu balifanya exhumation yayo mule 20 mars pa Lubumbashi, ikatoka Lubumbashi, c'était le 25 mars, ikakuya kuingia Kinshasa le 2 avril, bakafika nayo mu centre, mu gare ya Kitambo Magasin, kafika mu marché Bayaka Matadi Mayo, ba blanc ba belge bakaorganiser clique ya babandits surnommé benye balikuwa banajitapa, banajiprétendre tant que les bandits actifs benye batakuwa mesure ya kukamata mwili ya papa, kuinyang'anya kwa mikono ya watoto ya Simon Kimbangu, kuinyang'anya kwetu sie Bakongomani na kuipeleka ku Belgique, bende batie musée Simon Kimbangu mu niveau ya Belgique, comme si ba Romain balibebaka historique yote ya Jésus ku ba Juif bakaihamisha ku Rome, na ba Belge balikuwa na préparer babebe historique kimbanguiste bayamishe ku Belgique, puisque sie tubakie sous colonie yabo tu en continuité. Maintenant njo Papa Son Eminence Diangienda akatoa ordre kwa premier président général wa Mouvement Social de la Surveillance Kimbanguiste, Papa Kalambote Tientia Mitundukidi Tembe na Mibali, kamwambia chakula wa vijana wenye watafanya sécurité ya hii mwili pour que bale babandits basinyang'anye. Mais na bale bajeunes benye ole Papa Kalambote alichagula, bajeunes volontaire, ndio leo wanakuwa wanaitiwa ba surveillant kimbanguiste. Maintenant journée ya leo yenye walikuwaka énuméré, walikuwaka identifié, ndio tunakuwa tuna commémorer, tunajisouvenir na ile journée yenye ilikuwaka ma agression ya attentat ya kunyang'anya corps ya Papa Simon Kimbangu pa Matadi Mayo.
Kwa kifupi, kuna watu wengine hawamtambui vizuri Papa Simon Kimbangu, na eske unaweza kuwaambia kwa kifupi Simon Kimbangu ni nani kwa kifupi kabisa?
Papa Simon Kimbangu kwa kifupi, c'est Dieu le Saint-Esprit. Comme si même si tukiingia ndani ya Biblia tunaweza kusoma Jean chapitre 15, Jean 14 15 jusqu'à 17, tutakuta ile chapitre gisi natuambia pale Saint-Esprit atakuja, ataishi na sisi, ataikala na sisi. Sisi tutamtambua kwa sababu sisi tunamjua kwa sababu tunaishi naye pamoja. Mais bale benye habaishi naye pamoja, wangali wanamonea kwa mbali, ukiwaambia kama Papa Simon Kimbangu ni Roho Mtakatifu, kwabo itakuwa sawa vile kigeni. C'est pourquoi tunapendaka bakuye batusogelee, tuongee nabo, tubaoneshe la vérité, tubaoneshe l'existence du Saint-Esprit dans Papa Simon Kimbangu.
Kwa mwisho unaweza kusema nini kwa jumla?
Kwa mwisho mie na remercier na naita wa jeunes congolais wote basogele église kimbanguiste, wasikuwe wanafurahia miziki. Miziki ni animation, mais wasogelee église kimbanguiste pour que wapate parole yenye inapatikana ndani ya église, wapate enseignement yenye itabaapprendre kujua histoire ya nchi na kujua qu'est-ce qu'il nous faut, Simon Kimbangu c'est qui.
Asante.